Ya leo nataka niongee na wewe kitu moja kuhusu ndoto, ya kwamba ndoto yako lazima itimie. Lazima utimize ndoto yako. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Aliota ndoto ya kwamba anasujudiwa na nyota, akiwa anasujudiwa na mwezi na jua, na ikaleta chuki ndani ya roho ya ndugu zake. Lakini pamoja na yote, ndoto ya Yusufu ilitimia. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa kiongozi siku moja. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa mtawala siku moja, na ndoto yake ilitimia. Na wewe, haijalishi ukubwa gani, nataka nikwambia kwamba lazima itimie. Na kwa nini ni lazima ndoto yako itimie? Jambo la kwanza ni kwamba ulivyochagua kuwa na hiyo ndoto, na hiyo ndoto ilikuchagua. Ndoto yako ilikuchagua kama vile wewe ulivyochagua. Inawezekana una ndoto siku moja ya kuwa pilot, una ndoto ya kuwa mchungaji wa kanisa kubwa, una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, una ndoto ya kuwa daktari, una ndoto ya kuwa injinia, una ndoto ya kuwa mama wa nyumba, una ndoto yoyote ile ya kuwa president, ya kuwa mbunge, ya kuwa waziri. Nataka nikwambie usiache, yani ulivyochagua ile kuwa na hiyo ndoto, hiyo ndoto pia ilikuchagua. Sasa watu wawili mmechaguana, lazima mkutane na mfanye kile kitu ambacho mnatarajia ndani yenu. Wewe na ndoto yako ni kitu kimoja. Wewe na ndoto yako, wewe ni ndoto yako. Nimesema tena kwamba destiny yako ni kile ambacho Mungu sababu ya msingi ambayo Mungu alikuumbia. Yaani kwa nini Mungu alikuleta duniani? Ndio ile ndoto yako ambayo unayo kwenye akili yako, na lazima itimie, sababu wewe ulivyoichagua ndio Mungu alivyokuchagulia hiyo ndoto, na hiyo ndoto pia ilikuchagua. Sababu ya pili ambayo ni lazima utimize ndoto yako ni kwamba unapotimiza ndoto yako unabadilisha dunia. Wakati unafanya kitu, wewe mtu wa kawaida sana, na watu wanaona kile kitu, kile kitu kinazaa matunda fulani, kinakuwa yani kinatoa production fulani, na ile production ambayo watu wanaweza wataiona sasa, watu wanaweza kaiona kawaida, wanaweza kaidharau kabisa mwanzoni, lakini unavong'ang'ania kutimiza ndoto yako itazaa matunda, italeta mabadiliko fulani, na watu watalazimika kukubali hiyo ndoto. Na watakapolazimika kuikubali, ina maana kwenye akili zao walikuwa na vitu fulani, wewe umekuja na kitu kipya. Walikuwa na sura ya mtu fulani kwamba yeye ndo anaweza kufanya kitu fulani, lakini wewe umekifanya na wamekiona na wakakikubali, ina maana umeshawabadilisha, umeshabadilisha. Ndio maana nataka kuambia kwamba unapotimiza ndoto yako, elewa kwamba unabadilisha dunia. Na Mungu alipoweka Adamu na Eva duniani akawaambia, mtawale, mzae na mjaze dunia. Yaani mnavyojaza dunia mnaibadilisha, na wewe uko hapo kwenye plani ya Mungu. Lazima dunia ibadilike kwa ajili yako, lazima ndoto yako itimie na ilete mabadiliko ambayo iko positive katika dunia hii. Kwenye familia yako lazima ndoto yako itimie na ilete mabadiliko. Hapo kwenye nchi yako lazima ndoto yako itimie na ilete mabadiliko. Sababu ya tatu ambayo lazima utimize ndoto yako ni kwamba ndoto yako inakusubiri. Ndoto yako inakusubiri hapo mbele. Yaani ni kwamba usipotimiza ndoto yako hakuna mtu ambaye, yani ndoto yako haitatimia, haitafanyika. Kile kitu ambacho unaota kila siku, kile kitu ambacho yani una maono ya kukifanya, nikwambie usipokifanya hakitakaa kufanyika. Kwa hiyo lazima ufanyike. Ile sababu ambayo ilifanya Mungu anakuumba, anakuleta duniani, yani wewe usipotimiza hiyo sababu, ujue kwamba haitakaa Kutimia. Na ukifa bila kutimiza ndoto yako, nikwambie utakuwa hauna sababu yoyote ya kuishi. Kwa hiyo elewa kwamba ndoto yako iko hapo mbele yako, inakusubiri wewe. Kaza mwendo, songa mbele, ufikie kwenye hatima yako, ufikie kwenye utimilivu wa ndoto zako. Asiwepo yoyote ambaye atakukatisha tamaa njiani, asiwepo yoyote wa kukuvunja moyo. Wewe songa mbele, sababu inakusubiri, tena haiko mbali kwa utimilivu. Yani iko hapo karibu kwa gharama yoyote. Yusufu alitupwa gerezani, Yusufu alitupwa kwenye shimo. Yusufu alipitia mambo mengi, lakini sababu ndoto yake ilikuwa inamsubiri pale mbele, hakuacha na wala hakumwacha Mungu. Alisonga mbele na ndoto yake. Alikuwa waziri mkuu kwenye nchi ya kigeni, hakuwa raia wa Misri, lakini alipata title baada ya mfalme, ilikuwa yeye. Sababu gani? Ndoto yake ilikuwa inamsubiri. Ndoto yako ya kuwa mfanyabiashara inakusubiri wewe, kazana tu, utafanya biashara vikubwa sana. Ndoto yako ya kuwa injinia inakusubiri wewe, songa mbele na shule, utakuwa injinia. Ndoto yako ya kuwa mama wa nyumba, ndoto yako ya kuwa pilot, ndoto yako ya kuwa profesa inakusubiri. Usiache, usitoke kwenye line, pambana, ng'ang'ana mpaka ufikie hapo mbele, inakusubiri hiyo ndoto yako. Na mimi naomba Mungu atimize ndoto yako kwa aina yoyote, usiogope ukubwa wake, Mungu ataitimiza katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Naitwa Bienvenu Wanzire. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu na Facebook, Instagram, naitwa Bienve Ministries Online. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata, ujifunze. Nimepewa mzigo ya kukufikisha kwenye destiny yako, na ukiwa unafuatilia mafundisho na video zote kila siku, ninaamini ya kwamba Mungu atakufikisha mahali pako pazuri. God bless you. Amen.